Karibishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti. Kubwa katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele lasema Dr. Magufuli asema Tanzania kwanza, nitafanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Ni katika gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele. Pia anatarajiwa kutoa hotuba yake kali katika hapo kesho siku ya Ijumaa jijini Dar es Salaam. Na pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Guardian umepambwa na picha inayomwonyesha mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenza wake, na pia mgombea kupitia Ukawa na mwenza wake wakisaini fomu wakati wa kurejesha fomu hizo. Pia habari nyingine kubwa katika gazeti hili la The Guardian ni kuhusiana na Tanzania na Zambia pekee ndizo nchi zilizo na nyongeza ya nafaka katika nchi za SADC. Hilo ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na The Guardian, Daily News linaandika Magufuli ni chaguo sahihi, asema Rais Jakaya Kikwete, ambapo pia katika ukurasa wa mbele kuna picha inamwonyesha mwenyekiti huyo wa taifa wa Chama cha Mapinduzi akiwa na baadhi ya viongozi wengine wa juu wa chama hicho. Pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi yasema hakuna askari wowote wa JWTZ katika tume hiyo. Linaandika Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Majira lenyewe linaandika Kikwete Arusha kombora Ukawa. Anasema ni ngijangija hadi Ikulu mapema asubuhi. Magufuli atangaza kampeni ya shuka kwa shuka. Lowassa Magufuli wasaini hati ya kiapo. Chadema yapigwa stop kuzindua kampeni uwanja wa Taifa, linaandika Majira. Nipashe kwa upande wake linaandika mpambano waiva, Magufuli chaguo la Mungu asema Kikwete. Na pia ukurasa wa mbele umepambwa na wagombea hao wa urais, mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi John Magufuli na kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakisaini hati ya kiapo katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Uhakiki majina BVR da kitendawili linaandika Nipashe. Uhuru ninatosha, asema Magufuli, asema amekamilika idara zote. Kikwete awalipua wanaotumia fedha kusaka uraisi, aacha simulizi kwa watumishi koti kuu, athibitisha ni bora zaidi ya wapinzani. Mpasuko Ukawa linaandika Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Habari Leo kwa upande wake, habari kubwa ni fedha hainunui wa Tanzania, asema Rais Jakaya Kikwete, aeleza ndoto yake baada ya uraisi. Pia katika kurasa za ndani za gazeti hili utapata habari kuhusiana na orodha ya wagombea wa udiwani jijini Dar es Salaam. Ofisi ya serikali marufuku kutoa risiti za mkono, asema Ombeni Sefue. Pia ukurasa wa mbele kuna picha inayopamba gazeti hili inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akiwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kabla ya kufungua mkutano wa wazee wa Dar es Salaam uliofanyika katika ukumbi wa Diamond hapo jana. Gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani linaandika saa 48 za presha, nyota watano Yanga pigo. Beki gari aapa kufa na mtu. Keri ampa mabao striker Mrundi. Lowassa akwama kuingia Taifa. Mambo ya fedha, bilioni 198 kumng'oa Müller Bayern. Uhuru Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani laandika ligi bara kumnufaisha bingwa peke yake, 20 bora BSS waingia kambini da. Uhuru linaandika hofu ya tanda Yanga, Depay aanza mavitu Man U, Chadema yatoswa taifa. Nipashe linaandika Yanga kuchezeshwa na wasie na bahati naye, linaandika Nipashe. Majira kwa upande wake linaandika ratiba ligi kuu hadharani, Simba Yanga kukamwana Septemba 26. Daily News linaandika Tanzania kupata shilingi milioni 425 kutoka shirikisho la vyama vya michezo ya kimataifa IAAF. Na The Guardian linaandika mshindi wa mashindano ya mbio za magari kutoka Arusha huyo ana kazi ya ziada kufanya ili kuweza kutetea taji hilo.